Wageni waalikwa katika shughuli hii ni pamoja na taasisi mbalimbali za serikali, sekta binafsi, mashirika ya mbalimbali ya Umoja wa Mataifa ambayo yako hapa nchini, pamoja na balozi tulizonazo hapa na wananchi wote kwa ujumla wanakaribishwa. Kauli mbiu ya siku ya takwimu mwaka 2016 ni kuimarisha takwimu za uchumi kwa ajili ya kwanza mtangamano wa kikanda au ushirikiano wa kikanda, pili kubadilisha muundo wa kiuchumi, na tatu inahusiana na swala la maendeleo endelevu ambayo ni moja ya ajenda katika Umoja wa Mataifa. Sasa nitajaribu kufafanua kwenye hivi vipengele vitatu vilivyoko katika kauli mbiu ya mwaka huu. Cha kwanza ni hiki cha mtangamano wa kikanda au ushirikiano wa kikanda. Kwa nini kiwe na maana kwetu? Inajikita zaidi katika kujenga na kuendeleza uchumi wa viwanda. Huu una maana gani? Maana yake ni kwamba unapoanzisha viwanda, na ni katika ngazi mbalimbali, viwanda vya vidogo vidogo, vya kati na vya juu, unatengeneza soko la mazao ya kilimo, mazao mbalimbali ya shughuli za kilimo, misitu, uvuvi na kadhalika. Kwa maana hiyo tutakuwa tunauza bidhaa ambazo zimeongezwa thamani, na kitendo cha kuongeza thamani unamwongezea uwezo mwananchi. Kitu cha pili kwenye swala la uchumi wa viwanda ni kwamba unaongeza ajira. Ajira kwa vijana wengi watapata ajira pale. Lakini vile vile unaongeza uwezo wa nchi kuuza bidhaa nje ambazo zimeongezwa thamani. Kwa hiyo unapouza bidhaa nje unaongeza akiba ya fedha za kigeni, na itapunguza pia uagizaji wa bidhaa kutoka nje. Ukiangalia sasa hivi tunaagiza bidhaa nyingi sana kutoka nje, na unapoagiza bidhaa kutoka nje ina maana akiba yako ya fedha za kigeni inapungua. Kipengele cha tatu kwenye kauli mbiu ya mwaka huu ni swala la maendeleo endelevu. Maendeleo endelevu ni ajenda ya kidunia, kwamba tunavyoongelea swala la kukuza uchumi kuna gharama kwenye mazingira. Sasa ili yawe endelevu tunatakiwa tuhakikishe kwamba uchumi unaweza ukawa unakuwa kwa asilimia 10, 14 au hata zaidi, lakini pia unatakiwa unapotazama nyuma ukute mazingira yako yako safi. Sio ukuze uchumi wakati ukitazama nyuma unakuta umeacha jangwa. Sasa kwa hali ile itakuwa sio maendeleo endelevu na utakuwa una wanyima haki yao kizazi kijacho, hata kizazi hiki. Kwa hiyo kama ajenda katika Umoja wa Mataifa ni kwamba maendeleo yawe endelevu, uchumi uwepo, maendeleo ya mtu mmoja yawepo, lakini pia tutunze mazingira. Isije katokea kwamba unazalisha bidhaa, vyanzo vya maji umeshavichafua, maji hayafai hata kwa kilimo cha umwagiliaji, hata kwa matumizi ya wanyama na binadamu. Kwa hiyo hiyo ndiyo dhana ya maendeleo endelevu. Sasa niwaombe wananchi kwa ujumla, hususan walioko Dar es Salaam, kwamba washiriki kwenye maadhimisho ya siku hii, kwa sababu ni fursa pekee ambayo tunaitumia katika kujadili pia na kuangalia ni jinsi gani takwimu tunazozitumia, tunazozizalisha zinatumika katika kutengeneza sera pamoja na kufanya maamuzi mbalimbali ya kimaendeleo.